Asilimia 60 ya wafanyabiashara haswa wachuuzi walioathirika na tandavu ya korona wameanza mikakati ya kujikwamua na kurejesha hali yao kuwa kawaida. Wafanyabiashara hao japo wanakiri kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu kwa sasa, wako na wingi wa matumaini kwamba kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali wataimarisha biashara zao tena. James Latano anatujuza zaidi kutoka Migori.
Ya siku moja iliyowaleta pamoja wafanyabiashara kutoka kaunti ya Migori kutathmini mbinu za kujikwamua baada ya baadhi ya biashara zao kufilisika. Ikiwa biashara ya uuzaji bidhaa ni mojawapo wa kitega uchumi katika kaunti hii, hali hii wanasema isipopata suluhu ya haraka basi inaweza kuangamiza uchumi nzima wa kaunti ya Migori.
Kwa kuwa COVID-19 ilikuwa imetukumbusha na maneno mengi, hatukukuwa tunatarajia tunaweza kuamka tena, lakini ameniinua mimi, kwangu ameniinua. Na hiyo interest ilikuwa inatumalizia, ukimaliza kulipa hiyo pesa, biashara yako tena bado imeanguka. Na tunaona kama hii ile interest ambayo tungerudisha mahali ndio inakuwa kama faida yetu.
Wafanyabiashara hao wakishirikiana na Smart Card, taasisi ambayo imejitolea kuwasaidia kwa njia ya mkopo, wana matumaini kuwa hali yao ya maisha itabadilika.
The three key roles of the Chamber of Commerce is business networking, to support the business community, business facilitation, and advocacy for the business community. With regard to the advocacy, when we saw the effect of the COVID-19 on the SMEs, basically in the county of Migori, we had close to 60%, going to 7% of the population, the business population, SMEs, that were seriously affected by the COVID.
So it was a combination of two. We were able to address the two sets of participants. Those that have not received the loans, just talk to them about the program and the benefits of applying for it. Those that have already benefited from the program, the benefits of paying and being able to reapply, because it's a revolving fund.
Hata ikiwa wafanyabiashara hawa wameweka mikakati ya kufufua biashara zao, wito wao ni kwa serikali kufanya mazungumzo ya haraka na nchi jirani ya Tanzania kufungua mpaka ili wapate baadhi ya bidhaa waliokuwa wakitegemea. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.